Mtazamaji wa Mnyasa Media, tumekutana hapa na mchungaji wa Simba, tunaenda kuangazia masuala mbalimbali ya kandanda. Kubwa tukianza na sakata la klabu Young Africans. Kubwa ni kuhusiana na klabu Young Africans ikipewa muda wa kulipa deni lao na shirikisho la soka duniani FIFA dhidi ya klabu ya TP Englebert Mazembe kuhusiana na mchezaji ambaye aliwahi kucheza ndani ya klabu ya Young Africans. Hapa namzungumzia Baleke ambaye ameweza kuifanya Young Africans iwajibike kulipa deni dhidi ya klabu yake ya TP Englebert Mazembe. Naungana na mchungaji wa Simba hapa kuangazia kulikoni Young Africans, klabu kubwa kabisa, lakini bado inakuwa na migogoro kuhusiana na ulipwaji wa madeni mpaka mambo yanafika FIFA. Mchungaji wa Simba, habari za muda huu?
Mungu ni mwema sana.
Mambo yanakwenda mchungaji?
Tunamshukuru Mungu sana.
Kombe la dunia linaenda huko.
Kombe la dunia si mchezo. South Africa huko kama uko una habari, South Africa kwa wamezomewa.
Wamezomewa.
Wale shida ya South Africa wameweka ile kitu, unajua wao ni bora sana kuliko watu wengine wote. Sasa watu wanaishi South Africa wanawafukuza, afu wanaibia vitu vyao. Umeona? Unashangaa si kwa nini wachukulia tu wale watu. Sasa jana kwenye mechi ya Mexico kule, watu weusi sasa ingebidi wao ndio wape support, wao ndio kwa wanawazomea. Na hii kwa sababu nimeanza hii mechi zote watakuwa na raha mpaka wanaondoka. Yaani wamekosa support ya watu weusi kwa tabia ambayo wanaifanya kule nyumbani kwao, wakiongozwa na watu wa Nigeria. Na unajua watu wa Nigeria kule ndio wengi. Kwa hiyo ndio imegharimu sana South Africa. Wamelalamika kwamba tumezomewa, tumekosa support, lakini ndio tabia sasa. Dunia inawatenga. Yaani watu wanawatenga. Kwa hiyo ndio hiyo imeleta picha mbaya sana kwenye kombe la dunia. Wamejiwekea wenyewe picha mbaya wao wenyewe.
Picha mbaya.
Lingine, kocha wa referee yule Msomali, UEFA wamesema atachezesha mechi ya PSG na nani?
Na Aston Villa.
Na Aston Villa. Hiyo atacheza. Kwa hiyo wamempa shavu. Inawezekana dunia hii ukawa kama kuna mtu anataka kurudisha nyuma, kumbe anakuongezea mwendo. Yaani yule bwana isingekuwa amezuiliwa na Marekani na Wamarekani kuingia, asingekuwa maarufu.
Asingekuwa na nguvu.
Kwa hiyo wewe leo unaweza kusema unapata ajali unalia, kumbe kupata ajali kwako ndio kwenda kuwa tajiri. Unaelewa? Wao ajali aliyoipata yule bwana kutoingia Marekani ndio kumsababisha amekuwa tajiri sasa hivi. Sababu sasa hivi kuna yule ambaye anagombea urais kule kwao katoa dola 100, dola 100,000. Dola 100,000.
Kumpa
Kumbuka matangazo sasa hivi atapata matangazo makubwa. Sio Somalia hata. Atapata matangazo makubwa duniani. Kama Ulaya tu wameweza kumpromote na kumpa hiyo mechi ya UEFA. Tayari ashakuwa kwanza ashakuwa referee wa kimataifa mkubwa. Kwa hiyo mechi kubwa atakuwa anaamua. Kwa hiyo Mungu Bwana akitaka kukupa kitu, unaweza jambo likakufika ukasema ukalalamika, kumbe unaenda kuharibu. Sielewa? Kama sisi wa Kristo. Watu walilia sana, hata Petro akasema haiwezekani Yesu aende akauawe. Akatoa kisu akasema kumbe mtakuwa, akamwambia toka hapa shetani, kwa sababu unajua yeye ndio anaenda kumzuia kwenye kusudio. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kuwa anakufanyia ubaya, kumbe anaenda kuongezea nini? Mwendo. Wabaya nao kwa binadamu lazima wawepo ili mwendo uwepo. Mkiwa watu wema wote, ubaya kutoka itakuwa vipi?
Itakuwa ngumu maana yake.
Itakuwa ngumu. Si kama Yanga Afrika. Baleke kilichotokea ni kwamba Mazembe wanawadai hela. South Africa wanawadai Yanga Afrika. Umeona bwana, ule uhamisho wa nani? Wa Baleke kipindi kile. Yanga na madeni ni mengi akifufuliwa. Yanga safari ya wasajili. Yanga kwa madeni alionayo safari sasa kama atasajili wachezaji. Sababu hapa amepewa siku 45. Ahakikishe amemalizana na Mazembe. Bila hivyo atafungua madirisha haya matatu ya usajili. Kwa kuanzia dirisha hili.
Na kuna kesi nyingine tena kwamba licha kufungiwa tu wanakunyima leseni ya kushiriki michuano ya kimataifa.
Yeah. Sio mpaka hivyo. Kwa hiyo Yanga ana tabia hizi sana. Unajua Yanga anapofanya ubabe hapa Tanzania anafikiri na kimataifa atafanya ubabe hivyo. Kule utaweza. Hapa ndio utakupindisha mambo, lakini kule utaweza kupindisha. Kule watu wamenyooka. Na sio watu wanadai wengi madeni ya Afrika. Hawajaanza leo kudaiwa. Hii ni shida. Yaani Yanga kwenye mambo haya sio anakueja, wako makini ya mambo haya. Kwa hiyo hii itaenda kuwagharimu sana Yanga Afrika. Sina wasiwasi Yanga safari wanaweza kusajili wakabaki nao wao.
Mchungaji bwana. Waka?
Yanga safari kusajili itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Kwa sababu ana madeni mengi mno. Tumeorodheshwa na madeni 12.
Kwani ni mchezaji Si mchezaji mmoja tu
tofauti tofauti. Wengi wanadai. Watu wanadai, watu wengi wanadai. Mpaka kina Makambo sijui kina nani wanadai hela.
Bwana.
Yanga anadaiwa na mtu mmoja.
Manake kuna uwezekano kama madeni haya yasipolipwa kwa wakati pengine tusishuhudie ikienda kushiriki michuano ya kimataifa.
Yule Makambo anadai, Mayele anadai, watu kibao wanadai, na kesi zote ziko FIFA huko. Kwa hiyo Yanga safari FIFA atasajili. Hasajili. Safari Yanga tabaki vile vile na wachezaji wale wale walionao. Na mechi za kimataifa wachukue ubingwa wasichukue, kila bingwa waendi.
Manake sheria zinawabana.
Sisi tutaenda sisi na Azam. Yeye atabaki hapa subiri ligi nao.
Na timu nyingine inaongeza.
Wataongeza timu nyingine, Azam itabidi ashift.
Aende ligi ya mabingwa.
Alafu shirikisho pale hata kina Costa anaweza au kina Pamba.
Anapewa mtu nafasi.
Kwa hiyo Yanga Afrika safari bwana yeye anabaki hapa hapa, yeye ni wa hapa hapa, hamna cha kwenda.
Sasa kitu gani ambacho labda Young Africans kinawasababisha mpaka wanafikia hatua ya kushindwa kulipa madeni ya wachezaji kwa wakati?
Uongozi hauko makini. Hii ndio tatizo hilo. Na hapo tatizo lenyewe mjajua halijaanza leo, toka miaka ya zamani ndio hivi maisha yao ndio hivyo Yanga Afrika. Yaani wanajiona ni bora mpaka nje ya nchi. Kwamba wao wakwambia si faini tutalipa. Mambo yanakuwa mengi, mwisho wa siku ndio yanatokea. Kwa hiyo wamepewa siku 45. Hakikisha wamemaliza. Yaani mwezi mmoja na siku 15. Umeelewa? Sasa sijui process wataanza kwa sababu muda si mrefu ligi inaisha na meza kimataifa zinaanza. Kwa hiyo ngoja tu wao wahangaike, nafasi wanamwekea mtu.
Na si wana uchaguzi tena?
Ya uchaguzi mwezi wa 7 kitu kama hicho, wako na uchaguzi.
Sasa kwa mazingira haya itakuwaje?
Wao wenyewe washaamua maisha yao ndio hayo. Wao washaamua maisha yao ndio hayo siku zote. Maisha kudaiwa. Sasa ukishakuwa maisha kudaiwa ndio hivyo tena.
Sasa hapa kuna madeni, kuna masuala ya uwanja. Inakuwaje sasa?
Mambo ni mengi. Yaani pale watu wanaopeana majukumu hawako makini. Hiyo ndio inagharimu Yanga Afrika. Na ili usione hii ni doa. Ni doa kwa FIFA. Umeona na CAF. Ukishaonekana wewe una matatizo, hata wao sasa kuwa makini na wewe itakuwa shida. Sababu ushaonekana wewe una shida. Na kesi nyingi ambazo zinaenda kule wanashindwa Yanga. Sio bwana, wameenda na kesi, wameenda na kesi, wameshindwa. Mwisho siku ambao walipe, sio kulipa tu.
Kuna kesi ya Morrison ile na wenyewe tena iliyoshinda.
Yaani wao itabidi walipe, alafu walipe na faini
na riba
juu. Umeelewa? Kwa hiyo sasa uone kwamba ni cost club kwa uzembe.
Kwa makadirio pale ni kama zaidi ya milioni 150.
Yeah. Umeona bwana. Wao kwao hilo hela ni ndogo, lakini sasa kwa nini msilipe? Umeona? Kwa nini msilipe? Sasa inawachafua kila siku nyie kila
Labda kwa mazingira haya pengine baadhi ya wachezaji wanaweza wakapata changamoto kidogo kujiunga na klabu, maana
Kama mchezaji mkubwa kumsajili anakuwa makini sana kwamba hii timu unaweza kusajiliwa afu mwisho wa siku mkaja mkashindana. Umeona bana? Kwa hiyo wachezaji wenye unani mkubwa wanakwepa. Ndio maana wachezaji wengi sana wakija wanataka kwenda Simba. Ikiwa imeshindikana ndio wanaenda Yanga. Wengi sana wanapenda kwenda kucheza Simba. Simba kwa makini. Simba unavyoona timu za Ulaya na Simba ni vile vile. Simba wako makini sana kwenye vitengo hivyo. Wako makini sana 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 sana. Hii dirisha dogo hao walioondoka kwa mpigo wa Yanga wengi hao. Wana madai yao, wengi tu wanadai. Wengi tu wanadai.
Wana madai manake.
Wengi, kuna wengine hawajajitokeza kwa vyombo vya habari. Ili kwa sababu mmeliona vyombo vya habari. Wengi sana wanafanya mambo chini chini. Umeona bwana wanadaiwa. Kwa hiyo Yanga wana madeni mengi sana.
Tumalize na la mashabiki wa Young Africans kufungiwa.
Mimi ile kwa kweli sijaipenda. Kufungiwa kwao sijapenda. Sijapenda kwa sababu moja hivi. Sababu ukiangalia shabiki hana shida. Shida ni yule security uliyemweka kumdhibiti shabiki. Ndio maana ukuta Ulaya kama yule mchezaji jana aliingia uwanjani wa Mexico aliandika viva viva. Umeona? Kampuni ndio kampuni ya security pale uwanjani itawajibika. Na kampuni kama zile waga zinafutwa. Mtu paka anaingia uwanjani wewe ulikuwa wapi? Sio mtu aliyeingia. Nataka uende kwenye chanzo, usiende kwenye tatizo. Nenda kwenye chanzo chenyewe. Mtu mpaka anavuka tena kavuka VIP B, A kwenda B. Yaani vitu vidogo kama hivyo mtu anaamua kumfunga. Kumfungia miezi mitatu kutoka si vitu vya onyo tu. Umeona? Kwa hiyo mimi ile sijaipenda kwa sababu kuna siku na mimi itanifanyaje? Itanifikia na mimi. Kile kitu sio kizuri.
Sasa mchungaji, kama wewe tiketi yako inakuruhusu uende sehemu fulani, kwa nini ulazimishe kwenda sehemu nyingine ambayo wewe unajua kabisa ile eneo mimi sitakiwi?
Ni kumzuia tu. Basi.
Yaani kwa mchezaji, kwa mshabiki kama shabiki, na wale ni wanachama kabisa wa klabu, kulikoni mpaka wanafikia hatua ya kufanya vile?
Sasa watu kama wale unampa onyo la kwanza, la pili, la tatu ndo unamfungia. Lakini sasa kisha kuwa kwamba wewe kila kitu wewe ni fine tu, kila kitu wewe ni fine tu. Sasa itakuwa maisha gani? Ni vitu vya onyo, vitu vidogo hivyo washabiki. Washabiki wenyewe wawili. Na baki kwa kundi za wawili. Katoka huko kaenda huko. Yule mnampa onyo mara ya kwanza, mara ya pili, kwa sababu hata yule anaweza kujitetea hata ikata rufaa kwamba mimi ndio kosa langu la kwanza, je, umekumpa onyo? Alafu ni shabiki katoka huko kaenda huko. Na mpira unachagizwa na mashabiki.
Mimi kwa kwangu haijakalia vizuri. Kwa mimi kama mimi.
Unataka wasamewe?
Kwa sababu ile sio kama kuna logic. Simeelewa. Logic kwa yule mchezaji aliyefungiwa yule wa Mtibwa Sugar. Yule ambaye katolewa kwenye sabu afu kaingia tena wakawa 12. Hiyo bado ulipata. Timu wakati inashambulia akabidi aingie wakawa 12. Hili kweli ni kosa kisheria na kufungiwa na nastahili. Shabiki kutoka sehemu hii kwenda hiyo unamfungia. Sijui, labda inawezekana kuna mengine zaidi ya haya sijui. Ila kama ni hilo tu, sasa kwamba lina nini sana.
Mchungaji wa Simba, ligi inarejea vipi?
Ligi inarejea kwa kishindo. Hizo ndio dalili za la salama. Aliyeshikilia akiamua kuongezea anaongezea, akiamua kuachia anaachia. Kesho tunaombea Yanga afungwe. Umeona bana? Goli za kutosha. Umeona bana, hata goli moja. Furaha ya wana Simba, Yanga afungwe ili sisi tuende tukachukua ubingwa. Hilo tu, hatutaki mambo mengi. Tunaiombea mabaya Yanga kesho kwa asilimia zote. Kwamba Yanga ikiwezekana kesho ipoteze. Sio ikiwezekana kesho anapoteza. Sasa ndugu yangu Julio
Julio kasema Yanga haiogopi kabisa.
Sasa Julio bwana sio ataweza kushikilia bomba, ndio shida tu hiyo. Jamani, wataalamu hawapo.
Anasema yeye Simba
Wataalamu wafanye hiyo kazi. Umeona bwana? Kuhakikisha Yanga anafungwa mechi ya kesho. Mechi ya kesho Yanga akifungwa sisi ndio nafuu yetu. Sisi ubingwa tunategemea Yanga kufungwa ujue. Ndio hilo tu.
Au kutoa sare.
Hata sare walisaidia Yanga afungwe. Sababu kutoa sare mwisho wa siku kama na sisi tutashinda, tutakuwa sawa. Sawa, yana magoli mengi.
Sasa inategemea na sare ngapi? Kama sare mbili afu nyinyi mkashinda zote.
Sio nataka mechi moja tu Yanga apoteze mazima.
Basi.
Basi. Na baada hapo hatutaki tena Yanga apate sare wala afungwe. Basi hatutaki. Umeona bwana? Kwa hiyo kama kesho wataweza kutusaidia kwa njia hiyo, watusaidie jamani, mashujaa. Kazeni kesho. Kazeni, zuieni, shambulieni, zuieni, shambulieni, zuieni, shambulieni. Dakika 90 Yanga usiwafunge dakika za mwanzo. Wao unafunga dakika 89 wale au 90 ile. Umeona bwana? Napiga kona, mtu anajifunga mwenyewe, anajitwisha goli. Ziongoza dakika 5. Jikazeni kuzuia tu ndefu, zuia ndefu. Filimbi fie fie fie. Simba bingwa.
Simba bingwa.
Ndio kitu ambacho tutafanya hicho.
Unachokiomba mchungaji.
Lakini Yanga usiwafunge dakika 5, sio dakika 6. Wao ndio nao mpaka dakika 88 hivi. Umeona bwana? Wanakuja na Yanga ndio mida yao kufunguaga dakika za mwisho zile. Uangalia mechi waliofungwa, walitoa sare na Mtibwa. Angalia mechi aliyofungwa na Dodoma. Umeona bwana? Magoli ya mwisho ndio Yanga waga anazamishwaga, sio mapema, mwishoni ndio Yanga unamalizana naye. Kwa hiyo chonde chonde, tunawaomba mashujaa siku ya kesho, jitahidini, shikilieni bomba. Na mimi nitaendelea kuwaombea mashujaa. Jitahidini mshikilie bomba, Yanga afe. Mnashindweje? Mko nyumbani nyinyi mnashindwa vipi? Kwa hiyo kesho tunaombeni sana mashujaa, msituangushe mechi ya kesho.
Mchungaji, mimi nikushukuru na nikutakia kila la heri.
Asante na Mungu awabariki.